Mradi huu kwa sasa tuko na kampuni ya Odebrecht kutoka Brazil. Sasa hivi tumesha update ile feasibility study na tumeshaweka ile design, imeshaandaliwa design. Sasa hivi tunafanya kazi ya tathmini ya mazingira. Baada ya hapo sasa ndio kazi ya kuanza kujenga ndio itaanza.
Kwa muda mrefu Watanzania wamekuwa wakisikia, wakisoma kuhusiana na masuala haya ya Stiegler's Gorge, masuala haya ya uzalishaji umeme kwa kutumia mabonde ya mto Rufiji kwa muda mrefu sana. Lakini kwa nini jambo hili limechukua muda wote huo mpaka hivi sasa?
Huu mradi una historia ndefu. Ulipokamilika mwaka 1983, wakati ule serikali haikuwa na uwezo wa kujenga huu mradi. Kwa mfano ukiangalia na wakati ule viwanda tulivyokuwa navyo vilikuwa havina, kwa sababu mradi wenyewe unazalisha una uwezo wa megawati 2100. Kwa hiyo sasa ungeweza kutengenezwa pale, ungeweza kuleta faida kiuchumi na kifedha, kwa sababu ungekuwa una megawati nyingi, lakini sasa uwezo wa nini matumizi ya kwetu ya umeme ulikuwa mdogo sana. Kwa hiyo wakati huo haikuwepo uwezekano wa kuweza kujenga, na ndio sababu ulisimama. Lakini vile vile ikaja wakati fulani, wakati unataka kujengwa mwaka 1900 ya ndio hiyo 82, lakini na vita ya Uganda ikaingia. Na hii vita ya Uganda ilivyokuja, wakati unataka tena kufikia kujengwa, vita ikaingia. Sasa hiyo tukaingia kwenye hilo, kama unakumbuka Mwalimu Nyerere alisema kwamba sasa tuna miezi 18 ya nini ya kujifunga mkanda. Kwa hiyo hela haikuwepo. Kwa hiyo toka mpaka hapo uwezo wa serikali ulikuwa ni mdogo, kwa sababu unatumia hela nyingi sana. Ni mradi mkubwa kwa hapa Tanzania, ni mradi mkubwa sana na kwa nchi za Afrika Mashariki.
Kuna madai kwamba kuna mwekezaji kutoka Ethiopia. Baadhi ya viongozi wanasema, hata wa serikali wanasema kuna mwekezaji kutoka Ethiopia ambaye yuko tayari na ana uwezo wa kutosha kufanya kazi hii ya kuzalisha umeme katika bonde la mto Rufiji. Taarifa hizi mmezisikia? Zina ukweli kiasi gani?
Wawekezaji wa Ethiopia hatuna taarifa nao. Nafikiri labda hiyo ilikuwa vyombo vya habari tu, lakini hatuna taarifa nao kwamba wawekezaji wapo wanaweza kuja. Sisi wawekezaji ambao tumewapata ni wengine wanatoka South Africa na Brazil na Wachina. Ndio wawekezaji wamekuwa kila mara wanakuja wanasema sisi tuna uwezo wa kujenga.
Kitokea mwekezaji anapaswa kufuata taratibu gani ili aweze kufikia hatua ya kuwekeza katika mradi huu mkubwa ambao unaelezwa kwa Tanzania na nchi za Afrika kwa ujumla?
Kwa taratibu za sasa inabidi tu akishamaliza huyu tulionaye, tukishamalizana naye akatoa taarifa zake mpaka mwisho, huu mradi utatangazwa, tufuate taratibu za manunuzi za nchi. Kwa hiyo utatangazwa, watakuja wawekezaji wengine ambao wataweza kujenga. Lakini kama rais anavyosema, inaonyesha sasa serikali ndio inaweza ikagharamia huu mradi, na sisi tunashukuru, hiyo ndio nzuri, kwa sababu serikali ikiwa yenyewe ndio inaendesha huu, imeujenga na uendesha, itakuwa ni mradi wa serikali, hautakuwa mradi wa wawekezaji kama unavyosikia rais anasema kwamba au wawekezaji wanakuwa na capacity charge kubwa ambayo inaweza ikawa ikaongeza hata gharama za umeme nchini. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba mradi ukijengwa na serikali na serikali ndio ikauendesha, itakuwa ni nzuri zaidi.